Bingwa mtetezi wa ligi ya kikapu nchini Marekani, timu ya Golden State Warriors usiku wa kuamkia leo ikiwa nyumbani imekutana dhahama ya kihistoria baada ya kukubali kipigo cha pointi 108 kwa 102 kutoka kwa Oklahoma City Thunders kwenye mechi yao ya kwanza ya fainali ngazi ya kanda ya magharibi ya ligi hiyo. Kwenye mchezo huo, Russell Westbrook wa Oklahoma aliibuka kidedea kwa takwimu baada ya kupata pointi 27 na kuwasaidia wenzake kushinda pointi 12, na wachezaji bora msimu uliopita Stephen Curry aliongoza kitakwimu kwenye timu yake ya Golden State, jambo ambalo lilifanya iongoze katika robo mbili za kwanza za mchezo huo ambapo alipata pointi 26 na usaidizi mara 7. Pamoja na jitihada za Steve Kerr na wenzake, timu yao ilishindwa kuwazuia Oklahoma iliyokuwa na nyota wenye ari ya kutoa ubingwa msimu huu wakiwemo Kevin Durant, Serge Ibaka na Russell Westbrook ambao wote kwa pamoja walipata pointi 76. Mechi hii ilikuwa ni ya kwanza kati ya mechi 7 wanazotakiwa kucheza wawili hawa, na ili kusonga mbele, yeyote anapaswa kushinda mechi 4, jambo litakalomfanya bingwa wa kanda, lakini pia akipata nafasi ya kutinga fainali kuu ya ligi ya kikapu nchini Marekani. Mchezo mwingine wa fainali ngazi ya kanda mashariki unafanyika usiku huu kwa kuzikutanisha timu za Cleveland Cavaliers na Toronto Raptors.